Wa Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi uliokamilika wiki jana. Matokeo rasmi ya IEBC yalimweka Rais Uhuru Kenyatta kifua mbele kwa zaidi ya kura milioni 8 huku Raila Odinga akiwa na takriban kura milioni 7. Majaji hao wanachukua kesi hiyo kwa mazingatio makubwa kwa msingi kuwa hata jamii ya kimataifa inafuatilia mbali na washikadau wa siasa. Mkuu wa kitengo Paul Nabiswa anaarifu.
I, David Kenani Maraga, Chief Justice of the Republic of Kenya.
Alipoteuliwa kuwa jaji mkuu mwaka uliopita, wanakwao walijua mwenzao kutoka Nyamira atakuwa taa ya mhimili wa mahakama nchini. Wakacheza ngoma za furaha kwa namna walizoelewa wenyewe. Jaji David Kenani Maraga aliingia katika mazingira mengine kumrithi Daktari Willy Mutunga ambaye alikuwa mwanaharakati wa siku nyingi kabla ya kuingia katika kwapa za mahakama. Wanaomjua msabato huyu hawaibiki kumtaja kuwa ni Mkristo kindakindaki kwa hulka na hotuba.
All the laws we use in this country, all the laws I have seen in constitutions of the world are modeled on the Ten Commandments in the Bible.
Na kwa wakati huu atakuwa kiongozi wa jopo la majaji saba kutoa mwelekeo kwa kesi ambayo NASA iliwasilisha kuwa Rais Uhuru Kenyatta na IEBC walihusika kwa udanganyifu wa kura. Lakini zipo changamoto zinazomkabili na wenzake sita, kwa sababu awali wanasiasa wa pande zote waliikosoa idara ya mahakama kwa kuwa na miegemeo ya kisiasa.
Mimi nataka niwaambie wenye koti, tumewaheshimu, lakini msifikirie heshima ni uoga.
Our decision to go to court constitutes a second chance for the Supreme Court. The court can use this chance to redeem itself, or like in 2013, it can compound the problems we face as a country.
Hata hivyo, tangu apewe funguo hizo za mahakama hajawa mnyamavu risasi za shutuma zinapoelekezwa katika mizani ya haki nchini, hususan kutoka kwa wanasiasa wakuu nchini. Kikosi cha sasa cha Maraga kinaingia na majaji watatu wapya akiwemo yeye mwenyewe, naibu wake Philomena Mwilu waliohudumu pamoja katika mahakama ya rufaa, huku Jaji Isaac Lenaola akiondokea katika mahakama kuu na kuingia katika jungu kuu la mahakama yenye usemi zaidi nchini. Mfumo wa mahakama hii ya Maraga kwa sasa ni tofauti kidogo, kwani ina wageni watatu walioingia kwenye jopo. Safari hii kutakuwa na wanawake wawili kwa sababu ya mjo wa Philomena Mwilu. Wakati ule alikuwa Njoki Ndung'u peke yake kwa sababu alikuwa naibu jaji mkuu siku zile Nancy Baraza alikuwa ametimuliwa afisini. Si hayo tu, kiasi kikubwa cha majaji waliosikiliza kesi ya mwaka 2013 waliompa ridhaa Uhuru Kenyatta kuongoza Kenya jinsi yalivyokuwa matokeo ya uchaguzi, walidhaniwa kuwa walikuwa wanaharakati wakiongozwa na Daktari Willy Mutunga, Njoki Ndung'u, Smokin Wanjala na Mohamed Ibrahim. Hii ilimwacha Jaji Ojwang na jaji mstaafu Philip Tunoi kuwa majaji waliokuwa mahakamani kwa siku nyingi kabla ya kupandishwa ngazi. Kwa sasa Maraga anasubiri mzigo wa mawasilisho na ushahidi kutoka kwa pande za NASA na Jubilee, na uamuzi wa mahakama hiyo wakati huu utafuatiliwa kwa karibu mno. Ikiwa NASA itakuwa na ushahidi wa kuwaridhisha majaji hao saba, watafutilia mbali uchaguzi huo na utatakiwa kufanyika tena ndani ya siku 30, lakini ni wa urais pekee. Hata hivyo, ikiwa washtakiwa wataziba mianya yote ambayo wanadhania itawatia matatani, basi Rais Uhuru Kenyatta ataruhusiwa kuapishwa na kuhudumu katika muhula wa pili na wa mwisho. Kwa ufupi, ni kikao kitakachohitaji mashauriano zaidi, ubongo wa hekima na vifua vya ujasiri pamoja na umakinifu mkubwa. Paul Nabiswa, KTN News,